Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, na unajua kama Global TV ni sehemu ya entertainment, vitu vingi vya burudani, mziki, vitu mbalimbali. Basi naam, leo tumeweza kupata mgeni, msanii ambaye kweli ni mkongwe, lakini kipindi hichi ndo ameamua sasa kujitokeza, kuonyesha makali yake. Unajua mtu anaweza akawa yuko taratibu, anafanya vitu vyake taratibu, lakini akiibuka bwana, anaibuka moja kwa moja. Basi niko na msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Jeff wa Kitaa. Yeye ataenda kutuelezea mambo yake mengi vizuri, mipango yake ya muziki, lakini pia mpaka hapa alipofika ilikuwaje. Yeye anaishi nchini South Africa, lakini amekuwaje sasa anafanya kazi zake hapa nchini Tanzania. Basi kwa sababu yeye yupo, hatuna haja ya kumsemea, ataenda kueleza na tutaenda kuzungumza naye vitu mbalimbali, hususan muziki wa Bongo Flava ambao unaendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Mambo kaka Jeff?
Bwana poa, inakuwaje sister?
Salama, karibu katika studio za Global TV Online.
Yeah, nishakaribia, nishakaribia, nishakaribia.
Asante. Jina lako Jeff wa Kitaa tunaita hiyo ni AKA. Sasa jina lako kabisa leo umezaliwa na kadi lako la kliniki linasema hivi.
Yeah, mi naitwa Jafar Sudi Ali Waziri. Yeah.
Jafar Sudi Ali Waziri.
Sudi Ali.
Basi kwa sababu tuko katika kipindi cha burudani, wengi wanasema entertainment, tunataja basi kile entertainment. Mimi napenda kuita Jeff wa Kitaa. Jeff wa Kitaa, tunaona umetoa video yako moja kali sana, lakini umemshirikisha Nyantozi, na video hiyo umeifanya hapa nchini Tanzania, ingawaje najua kabisa kwamba makazi yako ni nchini Afrika Kusini. Hii ikoje na ilikuwaje na unawezaje kufanya kuishi kule lakini kazi ukaja kufanya nchini Tanzania?
Yeah, actually kwamba siku zote mimi huwaga nakaa South Africa, sema nina familia, huwaga nakaaga miezi 6, 7, 8 na kujaga Tanzania. So huwaga nikijaga Tanzania, actually nafanya mambo yangu ya entertainment. Kwa hiyo ndo napataga muda wa kufanya vitu vyangu vyote. Yeah. Actually kwa mimi nilifanya kazi na Nyandu Tozi, mtu alionikutanisha naye kwa mara ya kwanza zaidi alikuwa ni Maki, mshikaji wangu mmoja hivi, Maki anaitwa Maki Kayuni, yeye ndo rafiki yake sana Nyandu. Wako karibu. Kwa hiyo mimi nilimsikilizisha, akaniambia is okay, Nyandu tunampata na tukimsikilizisha itakuwa haina tabu. Kweli tukampata Nyandu, tukamkabidhi audio, audio akasikiliza, akasema bwana is okay, nyimbo iko fresh. Akanipa muda tu, bwana nitafute ndani ya wiki 2. Kweli nikampigia ndani ya wiki 2, is okay, tukaenda Red Proof pale chini ya usimamizi wa Doni. Nyandu akaingiza sauti yake, alivyomaliza sauti yake akamixing, lakini kazi yote ilifanyika New Sound kwa chini ya Dacha. Kwa hiyo Nyandu alitaka tu kufanya sehemu ambayo yeye atajisikia yuko free. Kwa hiyo tukaweza kumpata Doni Lash, akaingiza sauti, akafanya mastering. Actually mzigo ulikuwa umeisha. Kwa hiyo mimi nikampromise, ikakaa miezi 6. Sasa ni 6 au 7, 6. Nikampigia Nyandu, nikamkatia ticket kutoka Dar es Salaam to Joburg. Kweli akaja Joburg, tukaandaa procedure zote za video. Video ilishutwa na Jordan, ni director kutoka Angola, ndo ameshoot hiyo video. Yeah, tukafanya after 5 days tukawa tumemaliza. Actually Nyandu akarudi nyumbani, mimi nikabaki kupilika pilika zangu za maisha. Kwa hiyo nilipoandaa EP yangu sasa ambayo yenye nyimbo 7 na yeye mojawapo ikiwemo, sasa nikaona haitoshi nikitoa video tu hivi hivi itakuwa, kwa hiyo nikaandaa EP ambayo imetoka hii nyimbo ya kwanza ambayo Till I Die, ambayo imeongozana na EP ya nyimbo 7 ambazo kuna nyimbo tofauti tofauti. Yeah.
Kwa hiyo kumbe Nyandu alitoka nchini Tanzania kuja South Africa kwenda kurekodi.
Akaja South Africa akashoot akarudi.
Na katika EP yako kuna nyimbo ambazo umerekodia hapa nchini Tanzania?
Yeah, actually nyimbo zangu zote nimefanya zangu Tanzania na producer mmoja tu. Yeah.
Na kwa nini? Unajua watu wengi wanaamini nje ya nchi ndo basi ndo kuna studio nzuri, kuna maproducer wazuri, na lakini sasa kwa nini umeacha kule na ukaja nchini Tanzania?
Yeah, siku zote sisi tunachohitaji ni sound, sound. Ujue ukifanya na producer tofauti tofauti, ujue producer South Africa na taste yake, producer wa Mozambique ana taste yake, producer wa Tanzania ana taste yake. Kutokana na nilichokifanya ni cha nyumbani, nikaona kwanza ngoja nianze na hawa producer wa nyumbani wanipe taste ya nyumbani, kutokana sijataka kufanya taste tofauti. Yeah.
Na muziki wewe unaufanya kama kitu chako unakipenda au unaufanya kama biashara?
Yeah, actually mziki always Ujue mziki kama tunakuwa tuna deni ndani ya moyo, ujue mziki lazima ufanye, yani kuna deni ndani ya moyo au kuna ndoto ambayo wewe ulikuwa unaiwish. Ujue kama hujaifanya unajiona kama umekosea au hujatimia. Kwa hiyo kitu ambacho mziki sidhani mimi sidhani kama nafanya labda nipate mafanikio makubwa. Naamini kabisa na I do for love. Nafanya kitu ambacho ninachokipenda.
Kwa hapa Tanzania sasa hivi kuna wasanii wengi wameibuka na kila mmoja ukimwangalia na ukigusa ukisikiza anaimba vizuri, akigusa hivi anaimba vizuri. Sasa kwa upande wako wewe ni vipi ambavyo utaenda kulingana na soko au wanamuziki ambao tayari wako kwenye nania tofauti na tayari masikio ya watu wanajua huu ni wimbo wa mtu fulani, ni video ya mtu fulani, yani watu wengi wamekuwa wana nani. Kwa wewe sasa unawezaje kufungamana nao kwa namna moja au nyingine?
Yeah. Ndio maana mimi nikafanya correction, ndio maana nikaja na EP na watu tofauti. EP yangu ambayo utamkuta 16 ambaye mpenzi wa 16 atamsikiliza ndani ya EP yangu. Nimefanya na Bell 9. Mpenzi wa Bell 9 atamsikiliza Jeff wa Kitaa. Nimefanya na Dedi, mpenzi wa Dedi atamsikiliza Jeff wa Kitaa, na nimefanya na Minaton na nimefanya na Madiba. Kwa hiyo nimechanganya flavor tofauti ndani ya Bongo Flava. Kwa hiyo sidhani kwamba itachosha. Kuna flavors, yani kuna mziki wa aina yote. Kuna elimu, unajua, kuna kuburudika, yeah, vile vile.
Sasa hapo umeniambia kuna wasanii wa muziki umeimba nao, lakini inaonekana kuna wengine kidogo ni wakongwe. Ni nini ambacho umekiangalia? Kwa sababu kuna wanamuziki wengi ambao wanachipukia na wapo tu wamejulikana, lakini kwa nini umeamua kutumia wasanii wakongwe? Kama anaitwa nani, Belle Nine,
Yeah, Bell 9, siku zote mziki unapofanya vile vile unawasikiliza wadau na unawasikiliza watu wako wa karibu, vile vile unawasikiliza na watu waliokuzunguka ambao wanaweza kukuambia hapa nani ambaye anaweza kafiti kwa kipindi hiki. Yeah, kwa kula naona ilimdondokea Bell 9 ndio maana akawepo. Yeah.
Na sasa mipango mingine sijajua kama huko hapa Tanzania kwa muda gani, lakini pia mipango yako zaidi baada ya kutoa EP yako, nafikiri nini ambacho sasa umekiplan zaidi?
Yeah, ku swala la EP safari bado ni ndefu na tunaendelea, tuko kama mapambano yanaendelea kama aluta na continue. Yeah, yani kwa EP tutakuwa tunatoa video back to back na audio back to back. Kwa hiyo mimi na mpango wa kukaa ndani ya mwaka mzima sitaweza kurelease ngoma aina yoyote. Kutokana mimi nimekuja na full package ambayo nitaanza kutoa video back to back. Yeah.
Sasa najua mpenzi mtazamaji wa Global TV alitamani sana kuona au kusikia angalau kionjo kidogo kile kakorasi mambo fulani yale, ili aweze sasa kupata ladha yako ili aisikie yenyewe.
Yeah. Toka way back mtani najipa off kutoa no draw au Jeff ku drop wasahau na katiza mitaa na kuwacha. Naishi kwa peace, siishi kwa matabaka, naishi like sela so kitozi kama wakacha, ndio maana ukitimba kila chocho Jeff Chata over.
Jeff, nashukuru kusikia kionjo chako, lakini nafikiri kwa kionjo kidogo kwanza kina mashairi ambayo ukikisikia mashairi yanaeleweka, hata mtoto mdogo pale ataweza kakaa na akasikiliza.
Yeah.
Juzi Mama Samia alikuwa anazungumza wakati wa tamasha la Sugu, la Mr. Sugu la The Dream, alizungumzia kuhusiana na wasanii wa muziki hasa wa Bongo Flava ambao wanatoa music, lakini maneno yao mengi yanakuwa ni maneno ambayo hata mtoto akisikia na akisema ni sio mazuri, ajifunze yani. Na akaomba sana serikali husika ambayo inasimamia hizo sekta za mambo ya muziki kuweza kuangalia wasanii wanaoweza kutoa nyimbo, lakini watoe nyimbo za maadili. Na pia akaomba wasanii, kila msanii awe msanii wa mwenzie, kwamba utaniimbia, unamwimbia mtu fulani, bwana acha hiki na hiki. Sasa kwenye hilo wewe umejipangaje?
Yeah, ukisikiliza EP yangu ndo utaona utofauti, utapata nyimbo ambazo zenye content. Kuna asante. Asante kama nimemwimbia Mungu kwa yote ambayo nilopitia na mpaka hapa nilipofikia. Kuna kila hatua dua, ya kila hatua dua. Always dua inajulikana, kila hatua tukipita si ni dua tu, ndio maana Mwenyezi Mungu mpaka leo anatupa blessings zake. Yeah, kuna vionjo mbalimbali. Yeah, na utakuwa utajifunza kitu vile vile kwa kupitia hiyo EP.
Yeah.
Kwa wasanii ambao wakubwa ambao sasa hivi wapo hapa nchini kwetu, ni nani basi ungetamani ufanye naye kolabo?
Yeah, kwa wasanii wakubwa ni hapa Tanzania majina.
Taja majina wakubwa.
Yeah, da. Bwana mi hapa yeah, mi katika upcoming hawa ndo ambao wa sasa hivi ambao wako katika unaokuja sasa hivi ambao wanaleta chachu katika industry, I think is Marioo, kwangu itakuwa good. Yeah. Bwana, shout out kwa Mwenyezi Mungu. Yeah, Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya, pumzi na dua zake, naomba ashukuriwe. Yeah. Na kwa mwanangu Nasa Nasa, much respect Maome, pa support sana. Shout out kwa Nyandu Tozi Wozi, yeah, 26 member. Shout out kwa mwanangu HB Ndimba, much respect brother. Shout out kwa mwanangu Bainizo, yeah, na shout out kwa uongozi wa TNC kutoka Cape Town. Mwaneno nasimamisha bendera.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.